Rais Uhuru Kenyatta amekuwa katika mstari wa mbele kutekeleza mabadiliko kwenye sekta ya elimu nchini Kenya ili kuwapa watoto wote wa taifa hili nafasi ya kuboresha maisha yao. Wiki hii kwenye Project 254.
Quality education systems cannot be realized without enhanced domestic finance, and the focus therefore is on governments to deliver unequivocally on this mandate.
We have all the textbooks that are required, textbooks are available, and the textbook is one textbook for one student.
Had it not been for free secondary education, majority of students would not have an opportunity to go through the secondary level.
Mwenzangu Dingo, this is my house.
It's not a big deal.
It is to me.
So
Yaani wewe huoni kitu chochote kizuri kwa mwenzio isipokuwa cha kwako, eh?
Wewe unafahamu shida zangu mimi na Zari. Yule mwanamke ameniweza kwa sababu ananitatiza. Sijui nifanye nini yani.
Boss, Maya mpotezo mkufu sasa dhani sisi ndo tumeuchukua.
What? Maya? Dingo! Tafadhali fanya heshima na watu na kwao.
Sikiza, niko na shughuli na yeye leo.
Hayawi hayawi huwa mbiu ya mgambo imelia, na kwa kawaida ikilia kuna jambo.
Mgambo uliopo hapa ni rumba, rumba kavacha, odemba na sukus.
Tutakupromoshea midundo motomoto ya Afrika, iwe kutoka kaskazini, kusini, magharibi na hata mashariki.
Rumba is here in your living room.
Na popote ulipo.
This is Bridge over Congo.
Nzambe ya sambela kati, akosambela nani?
Right here on KBC Channel 1. We.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umeshinda vyema. Sijui siku yako imekuwaje, lakini sisi hapa jijini Nairobi tunaendelea kupambana na kibaridi kikali. Hata hivyo, lazima tuwe kazini tupate kuwajibika kwa ajili yako. Karibu kwenye taarifa za Darubini ya Channel 1.
Na bila shaka mtazamaji, ni mengi tuliyokuandalia ikiwemo masuala ya siasa na hasa ni kipi ambacho kinaendelea katika siasa za Mlima Kenya. Tutakuwa tukikueleza hapa masuala ya COVID-19 na ugatuzi. Ni mengi tuliyokuandalia mtazamaji. Dakika ni 30, keti papo hapo ili tuweze kukudondolea taarifa moja baada ya nyingine kwa kina.
Kwa hivi sasa tuanze kwa vidokezo. Moja kuhusu masala ya Mlima Kenya. Athari za mabadiliko ya hali ya hewa kuangaziwa zaidi kwenye kongamano la ugatuzi la mwaka huu. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma apewa muda kuwashtaki washukiwa wakuu kwenye sakata ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer.
Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1.
Karibu mtazamaji.
Bila shaka tunakupa fursa mtazamaji ya kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter @KBC Channel 1, @BettyGatonye na vilevile @Ahmed Juma Bhalo.
Mimi ni Ahmed Juma Bhalo.
Na mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaura. Karibu. Vyama vitatu vya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya vimebuni vuguvugu la kushinikiza maslahi ya eneo hilo.
Chama cha Kenya cha Martha Karua, CCK cha Moses Kuria na TSP cha Mwangi Kiunjuri vinasema kuwa eneo hilo litaafikia msimamo mmoja kuhusu masala muhimu katika muda wa miezi mitatu ijayo watakapokutana katika ukumbi maarufu wa mikutano wa Limuru.
Katika miezi hivi majuzi, migawanyiko imebainika katika eneo la Mlima Kenya kati ya viongozi tofauti wa kisiasa kuhusu urithi wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye anatarajiwa kuondoka mamlakani katika muda usiopungua mwaka mmoja sasa. Ingawaji tofauti hizo zilianza kwa kubuniwa mirengo ya Tangatanga na Kieleweke, maslahi yanayochipuza na usajili wa vyama mbalimbali vya kisiasa yameleta migawanyiko zaidi katika eneo hilo. Na huku ikiwa imesalia muda uliopungua mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, viongozi kutoka eneo hilo wameanza kuweka mikakati ambayo ikifanikiwa itawezesha eneo hilo kuungana kushinikiza maslahi yake kabla na baada ya mwaka 2022. Mkutano kati ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria wa chama cha Kazi, aliyekuwa waziri Mwangi Kiunjuri wa chama cha The Service Party ambao ni wandani wa naibu rais William Ruto na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua unanuia kushinikiza maslahi ya eneo hilo kwenye mashauriano yoyote.
Not to define tomorrow's coalition. It could very well end up being that, but it is a forum for unity of purpose on issues affecting our region and affecting the nation. And there are so many issues.
Viongozi hao wanasisitiza kwamba watawasiliana na vyama vyote vya kisiasa ikiwa ni pamoja na chama tawala cha Jubilee katika juhudi za kuhakikisha eneo hilo linaongea kwa sauti moja.
This caucus invites all like-minded leaders, political parties from Mount Kenya region. That includes, we recognize that UDA is a political party represented in Mount Kenya region. So we are also going to invite them to this forum.
You saw the meeting that was in State House Mombasa, where 60% of the leaders who were in that meeting were from one region. The Honorable Oparanya, the Honorable Musalia Mudavadi, and the Honorable Moses Wetangula. And because the president cannot be said to come from a particular region, so he's a symbol of national unity, our region was not represented. Is that fair? And how come you guys do not complain?
Vuguvugu hilo linasisitiza kwamba kilele cha mashauriano yake kitakuwa mkutano unaojulikana kama Limuru 3 ili mwelekeo dhahiri utangazwe.
We have not come here to discuss William Ruto, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta. We have an agenda.
You know the shelf life of Kenyan political parties has been very short. And what we are saying is that now we want to build parties as institutions for posterity. And that includes the UDA. I believe that is the mission of UDA.
We must safeguard our multi-party democracy by building our political parties, not killing multi-party. It took us such a long time to return the country to plural politics.
Going forward, going to 2022, the mountain must speak in one voice. And the mountain must speak in one voice also in one vehicle. Any person who is interested in our vote should clearly know that we have a leader. At the moment, our leader is His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta.
John Jacob Kuria, Darubini.
Kongamano lijalo la ugatuzi katika kaunti ya Makueni litakuwa la mwisho kuandaliwa kila mwaka. Hayo ni kwa mujibu wa baraza la magavana.
Baraza hilo la magavana limesema kuwa kuanzia sasa kongamano hilo litaandaliwa kila baada ya miaka miwili ili kutoa fursa ya kutekeleza maazimio yaliyoafikiwa.
Muda wa miaka 6 iliyopita, mkutano kuhusu mfumo wa ugatuzi umeandaliwa kila mwaka. Lakini baraza la magavana limetangaza kwamba mkutano huo kuanzia sasa utakuwa ukiandaliwa kila baada ya miaka miwili.
For this conference, which is the final annual devolution conference before we go into the next general elections, it will be an end of the first era Of 10 years of devolution. We will be reflecting on our journey. As the president's term ends, he's the one who has fathered devolution and nurtured it over his two terms. But we also have second-term governor.
Akiongea jijini Nairobi, Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa alisema mabadiliko hayo yametokana na haja iliyopo ya kutoa fursa kwa utekelezaji kikamilifu maazimio yanayoafikiwa kwenye mikutano hiyo.
We agreed in the last devolution conference that instead of having annual devolution conferences, we'll be doing them biannually. So instead of doing another one next year, we'll be doing them after every 2 years. This would allow for implementation of resolutions, because we realize sometimes we'll be meeting for the next devolution conference before the previous resolutions have been implemented. So this is going to be the last of the annual ones. And
Mkutano huo utazingatia mabadiliko ya hali ya anga na athari zake kwa maisha ya watu.
the biggest challenges has actually been climate change. That is why we will be meeting in Makueni to look at how this can be addressed at both levels of government, but also in partnership with our international partners.
Mkutano wa mwaka huu utaandaliwa katika shule ya upili ya Makueni kati ya tarehe 23 na 26 mwezi huu kwa uzingativu kikamilifu kanuni za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Baraza la magavana limepunguza idadi ya wajumbe watakaohudhuria mkutano huo kutoka 6,000 hadi 1,000 pekee. Wajumbe wote sharti wawe na vyeti vya kupima ugonjwa wa COVID-19 ambavyo vinabainishwa kuwa vimepokea chanjo zote mbili.
Been vaccinated. Initially, this conference was supposed to have 6,000 delegates. The Kakamega conference had over 7,000 delegates. The Kirinyaga conference had over 7,000 delegates. But this conference, in the multi-agency meeting, it was agreed that we have only one, not more than 1,000.
As has been said, we are working with the Ministry of Health. Actually, Makueni has received probably more vaccines than any other county recently, in recent times, so that we can upscale vaccinations even for people who will not attend the conference.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kupanda mti nambari milioni 2 atakapofungua rasmi mkutano huo. Jackie Wambiru, Darubini.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Felix Kombo amempa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji hadi tarehe 29 Septemba mwaka huu kufanya uamuzi mwafaka kuhusu anayepaswa kushtakiwa kuhusiana na kashfa ya mabwawa ya Arror na Kimwarer.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma alikuwa ameomba mahakama kumpa muda zaidi kuchunguza upya mashtaka kwenye kesi hiyo ambapo serikali inadaiwa kupoteza mabilioni ya pesa kupitia utoaji zabuni kwa njia tata.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma ametakiwa kuamua ni nani anataka ashtakiwe kuhusiana na kashfa ya mabwawa hayo ya mabilioni ya pesa. Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich kupitia mawakili wake alisema mkurugenzi wa mashtaka ya umma anapaswa kuharakisha kusikizwa kesi hiyo kama ilivyoratibiwa kisheria. Mahakama iliagiza kesi hiyo isikizwe tarehe 29 mwezi Septemba. Wakili wa serikali Taib Ali Taib aliiambia mahakama kwamba upande wa mashtaka umepokea maombi 5 kutoka washtakiwa ya kutaka kuchunguza upya mashtaka yanayowakabili.
We are asking you to confirm that mentioned date so as to allow the DPP, who is bound under the Fair Administrative Actions Act and who is also bound by the constitutional provisions relating to fair administrative actions, to consider and respond to applications made by these very same accused persons before you.
Mawakili wa utetezi wakiongozwa na Katwa Kigen walipinga ombi hilo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma la kupewa muda zaidi, wakiilaumu serikali kwa kuchelewesha kesi hiyo ambayo iliwasilishwa mara ya kwanza mwaka wa 2018. Kwingineko, jamii za wafugaji zinazoishi katika kaunti ya Laikipia zimewasilisha rufaa katika mahakama kuu kukomesha operesheni ya usalama ya serikali inayoendelea katika eneo hilo. Wazee hao wamelalamikia agizo la serikali la kuhamisha watu, wakisema kwamba limeathiri maisha yao na kusababisha familia nyingi kuachwa bila makazi.
Kupitia wakili wao Thomas Letangule, kundi hilo linasema wachungaji mifugo huko Laikipia wamekabiliwa na hali ngumu na vitendo vya kikatili, uamuzi ambao huenda ukawanyima njia ya kujipatia riziki.
Immediately halt operation of killing cows, of impoverishing these people, and allow the pastoralists to move out peacefully. By the way, they are saying they are illegal others, yet I have annexed here title deeds. They own land also.
Nikiripotia Darubini, jina langu ni Yusuf Hilou.
Tafadhali.
Na mtazamaji, kumbuka kuanzia hapo jana Mwalimu Gatonye kwenye ile sehemu ya kujifunza ama kutufunza lugha ya ishara amekuwa akitufunza ishara kuhusiana na masala ya hali ya hewa, na hii leo pia itakuwa ni hayo, sio?
Hayo hayo tu hivi leo mtazamaji, usije ukakosa pale mwishoni mwa Darubini ya Channel 1 baada ya KD kuondoka hivi, tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba tunajifunza mengi kwa lugha ya ishara. Kwa sasa
Tupate pumziko fupi.
Mimi ni Kika Kimani, ni chairman wa KANU katika Nakuru District, na katika district hii ya Nakuru tumekwisha kujitayarisha kwa ukamilifu na kujiweka tayari kuelekea mjini Nairobi ili kuonyesha umoja wetu na uaminifu wetu kwa mtukufu Rais Mzee Jomo Kenyatta. Katika Nakuru District vijana wamejitokeza zaidi ya 25,000 au 30,000 kuanzia umri wa miaka 18 hadi 30 wa military reserve kupambana na atakayejaribu kuipindua serikali hii ya Kenya.
Kupata aliye mzuri kama Skiza Tune, bonyeza *811*817#.
Usiwahi kumwacha mtu mzuri kwa matarajio ya kumpata mzuri zaidi, kwani unaporejea kumtafuta aliye mzuri, utampata alishaponyoka na kumpata anayemdhamini.
Kupata aliye mzuri kama Skiza Tune, bonyeza *811*817#. *811*817#.
Mwenzangu Dingo, this is my house.
It's not a big deal.
It is to me.
So
Yaani wewe huoni kitu chochote kizuri kwa mwenzio isipokuwa cha kwako, eh?
Wewe unafahamu shida zangu mimi na Zari. Yule mwanamke ameniweza kwa sababu ananitatiza. Sijui nifanye nini yani.
Boss, Maya mpotezo mkufu sasa dhani sisi ndo tumeuchukua.
What? Maya? Dingo! Tafadhali fanya heshima na watu na kwao.
Sikiza, niko na shughuli na yeye leo.
University of Eastern Africa Baraton will be holding its 39th graduation ceremony virtually, commencing on Thursday 12th to the D-Day on Sunday 15th of August 2021 from 9 a.m. Catch the virtual event live on KBC, Baraton TV and Hope Channel. University of Eastern Africa Baraton, a chartered Seventh-day Adventist Church institution of higher learning.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni ya leo.
Na Kenya imerekodi visa vipya 1546 vya maambukizi ya COVID-19 kutokana na sampuli 9752 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita.
Kiwango cha maambukizi kwa sasa ni asilimia 15.9.
Watu wengine 32 wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19, mmoja katika muda wa saa 24 zilizopita na wengine kutoka idadi ambayo haikuorodheshwa katika miezi ya Aprili, Mei, Juni, Julai na Agosti.
Wagonjwa 59 wamepona ilhali wengine 1929 wamelazwa hospitalini ambapo 138 wako kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi.
Na ulimwenguni zaidi ya visa milioni 202 vya maambukizi ya COVID-19 vimerekodiwa huku zaidi ya milioni 4 wakiangamia.
Tukisonga mbele mtazamaji, kwenye taarifa nyingine, wabunge wanaitaka tume ya huduma kwa polisi kuthibitisha uwajibikaji wake katika kuhakikisha maafisa wa polisi wako kwenye hali nzuri ya kiakili.
Haya yamejiri kufuatia ongezeko la idadi ya maafisa wa polisi wanaojitoa uhai ama kuwaua wenzao.
Majuma kadhaa baada ya Wakenya kushuhudia kisa kingine cha maafa kilichohusisha afisa wa polisi, wabunge sasa wanataka kujua kulikoni. Wabunge wanadai kuna kasoro katika juhudi za kushughulikia afya ya kiakili ya maafisa wa polisi.
When I followed up on them and the apologies that I got, the reasons were aligned to their other function and their other role in their other oath of office as commanders. And as I've told you, that one is already deployed on assignment, one of the DIG out of Nairobi, and two others for exogenous reasons are not able to be with us.
So commissioners, when we say we want you to appear.
Karibu sasa mtazamaji, tuangazie taarifa za biashara. Mwenzangu KD ama Karanja David atakuwa akikuletea zile za viwanjani, miongoni mwa taarifa nyingine ambazo tumekuandalia jioni ya leo. Sura ya eneo la Pwani inatarajiwa kubadilika kabisa kutokana na miradi ya muundombinu inayotekelezwa katika eneo hilo. Waziri wa ustawi wa muundo msingi James Macharia amesema miradi hiyo inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 500 itavutia vitega uchumi vipya katika eneo hilo. Taarifa hii mtazamaji na nyingine kwenye ulingo wa biashara, tuungane naye ripota wetu aliyetuandalia taarifa hizo.
Baadhi ya miradi inayotekelezwa katika eneo la Pwani ni ujenzi wa barabara ya pembezoni ya Dongo Kundu ambayo ujenzi huo umefikia asilimia 33. Ujenzi wa barabara hiyo ya safu mbili ya umbali wa kilomita 9 utagharimu shilingi bilioni 25. Akiongea wakati wa ukaguzi wa miradi hiyo, Waziri wa Uchukuzi James Macharia alisema mzunguko wa Changamwe ambao utakuwa wa aina yake katika eneo la Afrika Mashariki na Kati utaanza kutumiwa mwishoni mwa mwezi Oktoba.
We are doing from Mombasa Island to Kwa Jomvu, a project of about 16 billion shillings with our partners, the European Union and European Investment Bank.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibichu amekariri kujitolea kwa serikali ya Kenya kubuni mazingira bora ya kufanikisha biashara ndogo humu nchini. Akiongea wakati wa ziara yake katika kituo cha kushughulikia makasha cha Nairobi, Kibicho alisema kituo hicho kitasaidia kupunguza gharama ya utekelezaji biashara humu nchini.
Have asked these institutions to work together so that any importation that's being done, the violating goods are stopped from either Dubai or are stopped from China, not from here. And that is why Commissioner General, we have agreed that as long as goods are here, the small traders are innocent.
Hatimaye vijana wamehimizwa kuchangamkia fursa ibuka katika sekta ya ustawi wa rasilimali za baharini. Waziri wa masuala ya vijana katika sekta ya kaunti ya Mombasa, Innocent Mugabe, amesema Kenya haijastawi sekta ya kuchuma rasilimali za baharini ili kubuni nafasi za ajira na kumaliza ufukara miongoni mwa vijana.
Putting in our focus, especially as a coastal county, to make sure that our young people are able to do this, exploit and harness these opportunities.
Amarte de una forma diferente, de otro modo.
This man is my father.
There were other ways to take Max out of our plans. If you had informed me of what you wanted to do, I would never have approved that you blamed your brother for a man's murder.
Hello, Ceci. Good afternoon.
Yvonne, what are you doing here?
Liana, don't tell me you two are accomplices.
Because we are. Amaya is not what she has been pretending to be. She is the victim in all this mess.
Mr. Maximiliano Montesinos will be charged and detained. He will be sent to the penitentiary, where he will await his trial and be sentenced by a judge.
Quiero amarte de una forma diferente, de otro modo, nunca igual al de otra gente.
Mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha kuwa ni wakati wa kujitosa nyugani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Timu ya taifa ya wanariadha walemavu itakayowakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki ya wanalemavu mwaka huu leo ilipokea sare za michezo na kwa sasa inafanya maandalizi ya mwisho kabla ya timu hiyo kusafiri kuelekea Japan. Timu hiyo imeahidi kuwa itajitahidi vilivyo kuhakikisha imeandikisha matokeo bora ikilinganishwa na mwaka 2016 jijini Rio, Brazil, ambapo ilimaliza 35 baada ya kushinda medali 6, 3.